Naam, natumai ubuheri wa afya popote ulipo mtazamaji. Jina langu ni Harriet Kalenda. Ama kweli siku iliyokuwa imengojewa kwa hamu na gamu imewadia. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa pili mwaka wa 2023 inayofahamika kama Valentine's Day, siku iliyokuwa imetarajiwa na watu wengi nchini, pale ambapo watu wengi wameweza kujumuika kifamilia na marafiki zao, bila shaka na wapenzi wao. Acha tumpate mwanahabari wetu Enid Maina pale ambapo ako Uasin Gishu.
Naam, shukrani sana Harriet na kupata kwa njia iliyo sahihi sana pale studioni. Nikiwa tu kwa pilika pilika zangu hapa katika maeneo ya Uasin Gishu County, ambapo imekuwa siku tu ambao watu wametarajia kwa muda mwingi sana, siku ya wapenda nao. Ikiwa tu unaangalia kuna maua hapa zimetengwa ili waweze kununulia wapenzi wao ama familia zao ama rafiki zao. Kwa sasa naweza pata tu watu wachache katika mtaani wameweza kutueleza maoni kuhusu siku ya dada. Naweza, hujambo, na unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Maslin Chepto.
Ya?
Mi natoka tu hapa Eldoret, mi ni mkaaji wa hapa.
Unatoka maeneo gani? Okay, sawa, unaona hiyo siku ya leo umepata maua ama hujapata? Naona sina una maua.
Sina maua kwa sababu natokea darasani.
Okay.
Mambo kama haya sisi tuyaelewi kama wanafunzi.
Naam.
Tumetoka darasani kusoma ndo naelekea kule jumbani.
Naam.
Labda mambo haya tutaona baadaye.
Yeah. Je, uko na mpenzi we?
Kama mimi hapa nasema sina.
Okay. Mrembo kama wewe una mpenzi?
Ni vile nimeamua kuchukua kwanza masomo mbele, mapenzi baadaye.
Okay, asante sana. Hujambo? Naweza kukuuliza swali tu moja tu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Irene.
Eh. Okay, asante sana Irene. Leo ikiwa siku ya Valentine, umeona aje hii siku iko aje?
Iko poa.
Iko poa?
Iko poa.
Kama huwa kumepata?
Eh.
Okay, sawa. Sasa unaonaje wewe umeletewa maua ama wewe umepeleka maua?
Nimeletewa maua.
Umeletewa maua?
Eh.
Wapi hiyo maua sawa? Okay, amepata maua, shukrani sana, asante sana. Na swali langu la mwisho ni je, ni vizuri mwanadada aproposie mwanaume ama ni dem aproposie ama mwanaume akuproposie wewe kama dem?
Okay, both iko tu sawa.
Iko sawa?
Iko sawa mwanaume kupropozia mwanamke na pia iko sawa dem kupropozia boy.
Okay, sawa, naona kakangu amekaa hapa. Uko na maoni yapi kuhusu siku ya leo?
Salama.
Uko na mpenzi? Ama ni huyu bado?
Eh, ni huyu.
Okay, mpenzi wake ni hao wamekaa wanafanya biashara. Shukrani sana, congratulations to her. Nikiwa tu kwa bidhaa naweza muuliza, naona kuna dada kamekaa hapa. Hujambo kaka?
Si jambo mimi.
Okay, shukrani sana. Siku ya leo imekuwaje kwako?
Imekuwa salama kabisa. Naona niko na maua hapa nimepewa.
Okay. Amepata maua, shukrani, congratulations. Na niko na ndugu hapo anataka tu aniambie jina na niambie hisia zake kuhusu siku ya leo. Songa tu kwa kamera please. Uko sawa? Okay, niambie tu jina.
Naitwa Timothy.
Timothy. Shukrani sana Timothy. Siku ya leo unaonaje?
Eh, ni siku ya kawaida tu kwangu.
Okay, uko na mpenzi?
Eh, ni naye.
Okay, maua amefikiwa ama bado?
Majioni.
Ah, ni majioni, mnaenda kuburudani. Okay, shukrani sana. Niambie jina lako na siku ya leo ikiwa siku ya Valentine umeonaje? Umechukua maua mahali fulani ama umeletewa? Unaonaje?
Kwangu naweza sema kwamba siku ya leo naona biashara ya maua, biashara na watu wako wengi, na kwa sababu ya hayo pesa ndio shida. Tunahitaji kwenda Valentine lakini haiendi, maneno ni mbaya.
Naam.
Tuna hata unaona hapa hoteli karibu hapa lakini ni kavu kavu, watu haingii kwa sababu pesa haingii.
Eh.
Shida ni mingi na tunapendana kweli na tunapenda kwa sababu ni mapenzi ni ya Mungu, lakini sasa kwa sababu ya hiyo tunasema Mungu ni ashukuriwe tu kwa sababu.
Okay. Shukrani.